Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu wa pili ambaye anaombewa msamaha na malaika ni yule ambaye kwamba anakwenda msikitini akawa amekaa yuongojea swala ikimiwe ili apate kuswali kwa jamaa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yazalu ahadukum fi salati yantadhiruha wala tazalu almalaika tusalli ala ahadikum ma dama fi almasjid allahumma ighfir lahu allahumma ighfir lahu ma lam yuhdith. Mmoja wenu hatoacha kuwa yuko msikitini uyongojea swala, wakati huo akifanya hivi, na malaika hawatoacha kuwa kumtakia msamaha mtu kama yule maadamu yuko ndani ya msikiti. Malaika wanasema allahumma ighfir lahu allahumma ighfir lahu, muda hajaingiwa na hadathi, bimaana hajavunjukiwa na udhu, akatoka akaenda akatawadha. Kwa kuwa hadithi hii inatumaanishia ya kwamba unapokaa msikitini ukatia nia ya itikafu hali ya kuwa waongojea swala kuswaliwe, basi malaika kazi yao wanaoifanya ni allahumma ighfir lahu allahumma ighfir lahu, kukuombea msamaha. Ndugu mtazamaji, kaida hii hatuna na ada hii hatuna, tuangojea wakati kwa kimiwa ndo tuingia mbio mbio msikitini. Tumejikosesha fadhila za kutakiwa msamaha na malaika. Nenda mapema uongojee swala ili usamehewe na malaika. Asadallahu qatakum wa ila liqa, shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.